الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma fi hadhihi al-lailati al-mubarakah, ama katika usiku huu mtukufu kabisa, fi hadha al-masjid al-mubarak insha Allah, katika msikiti huu ambao wenye baraka kabisa, Masjid Nurul Yaqin, tutaishi na maudhui ambayo tulidiriki siku ya jana kuisema, asbabu qaswatil qulub, sababu zinazopelekea mioyo kuwa migumu. I'lamu, tambueni ya kwamba ndugu zangu Waislamu, inna Allaha jalla wa ala ja'ala likulli insanin qalba, tambueni ya kwamba Allah jalla fi ula amejalia kwa kila mwanadamu moyo. Walilqulubi hayatun, na tutambue katika hii mioyo tuliyopewa na Allah inakuwa na uhai, wa mautun wa marad, vile vile mioyo hii inapata kupata kufa na vile vile kupata maradhi mbalimbali. Wakadhalika kama qulna, na vile vile kama tulivyodiriki kusema siku ya jana, alqalbu talin wa taksu, moyo una sifa ya kulainika na vile vile moyo una sifa ya kuwa mgumu. Walqalbu malikul jawarih, huu moyo ndio mfalme na ndio mmiliki wa viungo vyote vya mwanadamu. Kama bayana alayhi salatu wassalam, kama vile ambavyo alivyobainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametubainishia katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1599, na vile vile hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 52 min hadithi Nu'man ibn Bashir, hadithi ambayo ni ya Nu'man. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, zindukeni, hakika katika mwili kuna kipande. Walmudgha, na neno mudgha kama fassara al-Imam Muhammad ibn Ali Ibn Wahab ibn Muti' al-ma'ruf bibn Daqiq al-Eid ametafsiri hili neno al-mudgha, faqal qit'atun min al-lahm, ni kipande cha nyama. Kipande hiki cha nyama Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha salahat, kikiwa kipo safi kabisa, salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima nao utakuwa umesalimika na matatizo mbalimbali. Wa idha fasadat, na kigaharibika kipande hichi, fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao utakuwa umeharibikiwa. Ala wa hiya alqalbu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabainisha si kitu kingine, hiko kipande cha nyama ni moyo. Ikhwata alislami wal iman, moyo ndiyo kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Ukiharibika basi mwili wa mwanadamu wote hautokuwa salama kabisa. Na tutambue moyo huu kwamba tulivyosema unalainika na unakuwa msusuavu. Allahu jalla fi ula ametueleza katika surati Az-Zumar alipotuambia fawailul lilqasiyati qulubuhum, ole wao wale ambao mioyo yao itakuwa ni migumu. Kwa hiyo tahadhari imetolewa mapema kabisa na Allah kwamba ole wao wale ambao mioyo yao itakuwa ni migumu. Tulidiriki kuyazungumza siku ya juzi kuhusiana na moyo uliosalimika, tukaitaja aya hii, na siku ya leo kwa sababu tunataka kutaja asbab qaswatil qalb, tunaigusa tena aya hii ili kila mmoja akae attention kwamba Allah ametahadharisha mapema kabisa, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, utajwa wa Allah. Ikiwa utatajwa Allah akatajwa, moyo wako hauhisi kitu chochote, basi utambue una maradhi ya qaswatul qalb. Ta'alu bina linara kaifa kana alayhi salatu wassalam, njoni tumuone mtume wetu Muhammad ni namna gani alikuwa na kuchukua tahadhari na moyo wake. Kana alayhi salatu wassalam yasta'idhu rabbahu min qalbin la yakhsha. Mtume Muhammad alikuwa akimuomba Allah amwepushe na amkinge kutokana na moyo ambao hauogopi kabisa. Kama akhraja al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim amepokea hadithi ambayo Mtume Muhammad alikuwa kawaida yake akimuomba Allah amkinge na moyo ambao hauna uoga kabisa. Ikhwata al-Islami wal-iman, enye ndugu zangu katika imani, malladhi asabat qulubuna, ni kitu gani kilichokisibu au kitu gani imeipata mioyo yetu? Wadaqat
Wadaqat bihi suduruna, na vifua vyetu vimekuwa ni vizito kabisa kukubali haki. Waqallat atharu taati fi ibadatina, na vile vile imekuwa athari ya ibada tunazozifanya ni ndogo kabisa. Wa muamalatina, na miamala tunaoamiliana sisi Waislamu imekosa athari kabisa. Kathiru minan nas, wengi katika watu tabia zao si njema kwa sababu ya mioyo yao. Hata nakhruja min salatina, mpaka tunatoka katika sala zetu, bighairi khushu'in, hatuna uoga wowote. Swala ina mambo mawili makubwa ambayo ni faida yake, inampelekea mtu kumwamrisha mema
na swala inampelekea mtu kuyaacha yale ambayo si mema. Ikiwa swala tunatoka bighairi khushu'in, tunatoka bila ya utulivu na kuwa na uoga wowote, fakaifa nahnu, Vipi sisi ndugu zangu katika imani? Taalau bina linara asbaba qaswati alqulub, njooni sasa tuzione sababu zinazopelekea sisi mioyo yetu kuwa ni migumu. Sababu ya kwanza kabisa ambayo ni chochezi ambayo inayopelekea kuharibika kwa mioyo ya Waislamu. Kila mmoja asikilize vizuri sababu hii, kwa sababu wengi katika sisi Waislamu tupo katika eneo hili nitakalolitaja. Al-ighraqu fi wasaili al-i'lam al-mu'asira bighairi faida, kuzama katika mitandao ya kijamii bila ya faida yoyote. Hii mitandao ya kisasa, simu zilizoingia, mitandao ya kompyuta mbalimbali, kila mmoja anamiliki kwa sababu ni vitu ambavyo ni rahisi. Tumezama ndani ya mitandao ya kijamii. Sababu likathrati dhunubi wal maasi, kuzama katika mitandao hii ya kijamii ni sababu moja kubwa kabisa ya kukithiri maasi na madhambi mbalimbali. Wal maasiyatu, na maasi ndugu zangu katika imani, sababun, ni sababu kubwa kabisa liqaswati alqalb, moyo kuwa ni mgumu, msusuavu. Kwa nini? Upo na moto katika mikono yako, unatizama mambo machafu katika simu yako, katika laptop yako na sehemu nyingine ya mitandao mbalimbali. Al-ighraqu fi wasaili al-i'lam al-mu'asirati bighairi faida, kuzama katika mitandao ya kijamii bila ya faida yoyote. Huangalii mauidha wala nasaha mbalimbali wala kujifunza durus mbalimbali. Unatafuta mambo yako ambayo yanakwenda kinyume kabisa na sheria aliyoileta Allah Jalla fi ula. Tumeambiwa leo hii tuinamishe macho, tunafunga nje, tunafungua katika jawali. Simu zetu hizi tunafungua, hatutoinamisha macho nje, tunakuja kuinamisha katika jawali zetu. Aina nahnu ikhwata alislami wal iman? Almasiya tutfi'u nur alqalb, maasiya tuliyokuwa nayo mikononi mwetu inazima nuru ya moyo. Kama qulna, wa nuru alqalbi alilm, nuru ya moyo ni elimu, tena alilmu nafi', elimu yenye manufaa, wal amalu salih, na matendo yaliyokuwa ni mazuri. Leo hii vitu hivi viwili havifanyiwi kazi kabisa, mtu akijua amejua. Kwa hiyo tutambue dhambi ukiifanya moja tu, hali yake ni mbaya sana kwa yule ambaye ni muumini. Akhraja al-Imamu at-Tirmidhi, amepokea hadithi al-Imamu at-Tirmidhi, hadithi ambayo ni hadithi ya 3334 min hadithi Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Abi Huraira anatuambia athari ya dhambi moja tu ambayo amemsikia hadithi hii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu Muislamu mwenye simu kubwa, laptop na mitandao mingine, sikiliza hadithi hii ngumu kabisa. Sijui ni nani atakayechomoka ndani ya hadithi hii. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal mu'mina, hakika ya muumini, idha adhnaba dhanban, atakapofanya dhambi moja tu, nukita fi qalbihi nuktatun saudaun, anapigwa nukta katika moyo wake, tena nukta nyeusi. Mtume Muhammad anatuambia muumini akifanya dhambi moja, basi huwekwa doa katika moyo wake, doa jeusi. Idha taba, akitubia kwa Allah, wanazaa, na akajiondosha katika dhambi hiyo, wastaghfara, na vile vile akatubia kwa Allah, Akaomba msamaha, e Mola wangu nisamehe, nimekosea na acha jambo hilo. Suqila qalbuhu, basi moyo wake husafishwa, moyo wake unasafishwa na Allah. Wa in zada zadat, akikithirisha madhambi na zile nukta zinapata kuongezeka kutokana na dhambi yake moja tu au nyingine. Kila akiongeza dhambi nukta zinaongezeka. Tuchukue mfano ndugu zangu katika imani, kuna zile ubao zile nyeupe, ukachukua peni nyeusi ukaweka doa, lazima ubao ule utabadilika rangi, utaonekana kuna sehemu ima kuna kitundu, kuna tobo limetokeza upande wa pili, kumbe sio, kumbe ni rangi. Ukapiga nukta nyingine, nukta ukakithirisha zile nukta katika ubao mweupe, ubao huo utakuwa na rangi gani? Ndugu zangu, ubao huo utakuwa na rangi aina gani? Si nyeusi. Kwa hiyo moyo unakuwa moyo mweusi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ikiwa mtu akajivua akaomba msamaha, suqila qalbuhu, moyo wake husafishwa sawasawa na ubao mweusi. Ukachukua makapeni ambayo ni nyeupe ukawa unaweka nukta, ubao ule utabadilika, utakuwa na rangi gani? Nyeupe. Kwa hiyo ndo hivyo moyo, ukifanya dhambi moja tu moyo wako unakuwa unabadilika rangi. Ni wangapi katika sisi tunakuwa tunadharau madhambi madogo madogo, yanakwenda kuchafua moyo wa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, baada ya Mtume Muhammad kusema maneno haya akasema, wa in zada zadat, akizidisha madhambi basi na zile nukta zinaongezeka. Akizidisha kufanya mambo mazuri, kuomba msamaha, basi unazidi kufutiwa yale madhambi na Allah, hatta ta'lu qalbu, mpaka mule moyo wake unafikia upeo mwingine kabisa, akiwa anaendelea kumuasi Allah. Fadhalika arranu alladhi dhakara Allahu fi kitabihi, huo ndio ule moyo ambao Allah ameutaja ndani ya Qur'ani. Kalla bal rana ala qulubihim. Allah ametaja kwamba moyo arran ni ule moyo ambao umepigwa mihuri, ambao hausikii tena kitu chochote. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, almaasiya sababun lidhulmati alqalb, maasi ni sababu ya kupatikana giza katika moyo, si moyo tu, wa dhulmatun fil qabr, na inapatikana giza kaburini utakapoingizwa kaburini kwako. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, al-Imam Ibn al-Qayyim anatueleza kwamba halu al-abdi fil qabri, hali ya mtu itakavyokuwa kaburini kwake, kahali alqalbi fi sadri, sawasawa na hali ya moyo katika kifua chake, naiman wa adhaban wa sijnan wa intilaqa. Moyo huo utakuwa unapata adhabu kaburini, adhabu ipo, kunakuwa na neema. Neema utapata katika moyo wako utakapopata mambo mazuri ya kuupata kutokana na mambo ya Allah. Na vile vile inakuwa ni gereza, unafungwa moyo wako, husikii kitu chochote. Sawa sawa na kaburini utazuiliwa, kuna kubanwa kaburini, na vile vile kuna kuachwa huru kaburini, na moyo utaachwa uhuru na Allah, moyo wa mtu ambaye yupo tayari kumtii Mola wake. Al-Imam Ibn al-Qayyim akaendelea akasema, fa idha aradta an ta'rifa halaka fil qabri au fi qabrik, ukitaka kujua hali yako kaburini kwako, fanzur ila hali qalbika fi sadri, tazama hali ya moyo wako katika kifua chako. Usihangaike kabisa ukitaka kujua hali yako itakuwaje kaburini, tazama hali ya moyo wako katika kifua chako. Idha kana qalbuka mumtalian bibashashatin wa sakinatin, ikiwa moyo wako umejaa bashasha na utulivu, wa taharan, na vile vile moyo wako umetaharika na maasiya, Fadhalika au fahadha haluka fi qabrik, hii ndiyo hali yako itakayokuwa kaburini kwako biidhnillah. Al-Imam Ibn al-Qayyim akasema biidhnillah, akitaka Allah kwa idhini yake ndivyo hivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo maasi ni jambo moja kubwa sana ambalo leo hii imepelekea mioyo imekuwa ni migumu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, al-maasiya, maasi amrun khatirun ala qalbik, maasi ni jambo baya kabisa katika moyo wako. Ibtaid anil maasi, jiweke mbali na kumuasi Allah, moyo wako utakuwa umesalimika kabisa. Al-amru thani, jambo la pili, kathratul kalami, kukithirisha kuzungumza sana, porojo, wadhahik, na kucheka cheka ovyo. Mambo haya mawili, ni nani anaepuka na kuongea ongea sana, kucheka cheka ovyo, mambo ambayo hayana msingi, mtu anakaa na kenua kenua tu. Isma'u nasiha, sikilizeni nasaha anazozitoa Sufyanu Thauri. Qala al-Imam Sufyanu Thauri yansahu Ali ibn al-Hasan as-Sulami, anampa nasaha kubwa kabisa. Fasma, qala Sufyanu Thauri li Ali ibn al-Hasan as-Sulami, iyyaka. Al-Imam Sufyan anamwambia iyyaka wama yufsidu alayka amalak, jiepushe na ujiweke mbali na vitu ambavyo vinavyoharibu matendo yako. Wa qalbak, vile vile na moyo wako jiweke mbali na vitu hivyo. Fa innama yufsidu alayka qalbak, na hakika hakuna kitu chochote kinachoharibu moyo wako. Mujalasatu ahli dunya, kukaa na wapenzi wanaoipenda dunia. Ni watu gani wanaoipenda dunia, ndugu zangu katika imani? Akawataja al-Imamu Sufyan ath-Thauri akasema, ahlu dunya alladhina yunfiquna amwalahum, ni wale ambao wanaozitoa mali zao, fi ghairi ta'ati llah, sehemu ambayo hakuna utiifu anaotiiwa Allah. Haula ahlu dunya, hawa ndio wapenzi wa dunia, wanatoa mali zao kwenye miziki mbalimbali, wanatoa mali zao kudhamini mambo ambayo hayana faida na dini. Baada dhalika qal, baada ya hapo al-Imamu Sufyan ath-Thauri akamwambia, wa iyyaka wama yufsidu alayka dinak, najiepushe na mambo ambayo yanaharibu dini yako kabisa. Mujalasatu dhawil alsina, kukaa na wale ambao wanarefusha ndimi zao. Dhawil alsina almukthirin alkalam, wapenzi wa kuzungumza, wanapiga porojo jingi kwenye vijiwe vya kahawa, hataji Allah jalla fi ula. Mpira Simba na Yanga, timu na timu nyingine. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kikao chochote ambacho hataji Allah na mtume wake, kikao hiko la khaira fiha, hakuna kheri kabisa katika jilsa hiyo. Ni wangapi katika sisi tukitoka hapa tunavamia vikao kama hivyo? Fa akhbara an-nabii, Mtume Muhammad akataja sababu nyingine, anna dhahika min asbabi qaswati alqulub, kucheka cheka ovyo ni sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea kufanyaje? Kufa moyo. Hadithi ya Abi Huraira, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema la tukthiri ad-dhahik, usikithirishe kucheka cheka ovyo, fa inna kathrata ad-dhahik tumitu al-qalb, hakika kucheka cheka ovyo kunaua moyo. Ni wangapi katika sisi kazi yetu ni kukenua kenua na kucheka cheka ovyo? Kitu chochote unacheka tu.
Mpaka mwingine machozi yanamtoka, mwingine mbavu anazuia zisije zikatoka. Aina nahnu ya ibadallah, tupo wapi sisi na mafundisho haya matukufu kabisa ya mtume wetu Muhammad? Al-amru thalith, jambo la tatu. Hapa nitawagusa wengi kweli kweli, mniwie radhi, ni haki. Wajaa alhaq wa zahaqa albatil, haki inapokuja tu batil inaondoka kabisa. Adamu lihtimami maani alqur'ani wattala'ub bih, kutotilia umuhimu maana ya Qur'ani tukufu na kuchezea aya za Allah. Leo hii Qur'ani ikisomwa, kuna mwingine nyuma kule anapiga kelele, anainuka juu kabisa, mzuka umempanda huko, kelele mtindo mmoja. Laisa fi din walaysa ihtiramu alquran, sio kabisa katika dini jambo hilo, na si katika kuipa heshima Qur'ani tukufu. Kupiga makelele hakuna kabisa kuipa heshima hapo Qur'ani tukufu. Na nasema haya kwa kinywa kipana kabisa. Aya ya Qur'ani tukufu imetoa maelekezo. Qala Allahu jalla wa ala, Allah ametuambia yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani tukufu, amara ibadahu, amewaamrisha waja wake, biinsati, kunyamaza, inda tilawati alquran, inaposoma Qur'ani tukufu. Kwa nini? Ihtiraman, kuipa heshima Qur'ani tukufu wakati inasomwa. Fi surati al-A'raf, Allah ameeleza jambo hili katika surati al-A'raf aya nambari 204. Usije ukasema mbona unatukataza, mfuate anayekataza ni Allah. Katika surati al-A'raf aya 204 Allah anasema, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Al-istima' wal-insat farq. Kusikiliza unaweza ukatembea tu unaisikiliza Qur'ani, lakini insat, tumanina, unatulizana, tumaninatul qalb, kutulizana na moyo wako, wasama, na masikio yanatulia, hakuna kupiga kelele yoyote. Malengo yake ni nini? La'allakum turhamun. Ni nani anataka rehma huko anapiga makelele? Rehma gani itakayokuja sehemu hiyo? Ikiwa malaika wanateremka kwa utulivu huo, unapiga makelele ya nini? Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suila Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, aliulizwa kuhusiana na hii, watu wanapiga makelele inakuwaje? Qal, akajibu maneno yake kwa kusema, almuradu bihadhihi alaya, makusudio ya aya hii. Qala al-Imam Ahmad, ameeleza al-Imam Ahmad, hadha fi salah, kunyamaza huku ni katika sala. Al-Imam Al-Uthaymeen akasema hivyo, kunyamaza huku ni katika sala. Naam. Thumma baada dhalika qal, baada ya kuambia hivi akajibu maneno yafuatayo: idha jtamaa unasun, watu wakijikusanya wengi sehemu moja, wantakhabu qari'an yaqra'u al-Qur'an, wakachagua mmoja katika wasomaji wazuri wa Qur'an, fa innahum yansutun, fa innahum yansutuna lah, wanatakiwa wao wanyamaze kimya, hakuna mtu kupiga kelele. Amma idha arada an yaqra'a kullan minhum, ikiwa kila mmoja anataka kusoma, fa innahu la yajib, hakuna wajibu watu kunyamaza, kila mmoja asome, piga stori zako huko, ndio hivyo. Lakini watu wakakusanyika kama vile ambavyo tunavyoona katika ihtifalati mbalimbali, Qur'ani ikisoma watu wote ni kimya, hakuna kupiga kelele yoyote. Kwa nini? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah wa a'zamu dhikr alquran. Tubadilike ndugu zangu Waislamu, tusifuate mambo ambayo hayakuyafundisha mtume wetu Muhammad. Bado sijamaliza kuwatajia dalili ili kila mmoja kuanzia leo anyamaze Qur'ani inaposomwa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala yawman, alisema siku moja, li Abdullah ibn Mas'ud, alimwambia sahaba huyu mtukufu kabisa Abdullah ibn Mas'ud, miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad, alimwambia kitu gani? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya, nisomee Qur'ani nisikilize mimi. Faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akaamua sasa kumwambia, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, aqra'u alayka, nisome mimi kukusomea wewe ya Rasul Allah, wa alayka unzil, na Qur'ani yenyewe imeteremka kwako, nikusomee tena mimi. Leo hii mathalan mzee wangu hapo Sheikh Nuruddin Kishki eti aje anifuate, Ibrahim nifundishe kutoa hutuba memba, nitaonaje mimi sasa? Hii nini? Si nitaona sasa huku nakejeliwa. Yeye ndiyo shekhe na tunahitaji sisi kutoka kwake. Hapa Ibn Mas'ud akaona sasa huu ni mtihani nimepewa. Aqra'u alayka ya Rasul Allah, nisome nikusomee tena wewe, wa alayka unzil, na Qur'ani yenyewe imeteremka kwako ya Rasul Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akasema maneno haya, alimwambia Ibn Mas'ud, inni, hakika mimi, uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kusikia mtu mwingine akisoma Qur'an. Tunafahamiana ndugu zangu Waislamu? Mtume akampa jibu la kumtosheleza kabisa, mimi napenda kusikia kutoka kwa mwingine akisoma Qur'an. Faqaraa Surat an-Nisa. Ibn Mas'ud akaona basi kama ni hivi tu unapenda kusikia, akaanza kuisoma Surat an-Nisa. Anasema hatta ataitu ila hadhihi al-aya, nimeisoma Suratu Nisa mpaka nikafika katika aya hii. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Qala an-nabiy hasbuka al-an. Alipofika katika aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, vipi hiyo siku itakuwaje zitakapokuja nyumati mbalimbali, kila mmoja akaja na shahidi wake. Wajina bika, na utakuja ewe Muhammad, ala haulai shahida, kwamba wewe ndiyo utakuja kuwa mashahidi wa huu umma wako. Mtume Muhammad akamwambia yakfi, inatosha, hasbuk. Ibn Mas'ud akawa anamtizama Mtume Muhammad, fa idha ainahu tadhrifan, yakawa macho ya Mtume Muhammad yanatoa machozi baada ya kuisikia aya hii. Mtume Muhammad akawa analia. Aina nahnu, ndo hivi tunafanya sisi, tunasikia aya kama hizi nzito kabisa. Mtume Muhammad aya hii inambainishia kwamba yeye atakuja kuwa na sharaf, atakuwa shahidi wa umma wake. Lakini Mtume Muhammad akaona ni jambo zito kwangu mimi, akawa analia Mtume Muhammad. Kisa hichi kinatufundisha inaposikika Qur'ani inasomwa, mtu anasoma Qur'an, tunyamaze, tutulize vifua vyetu na masikio yetu ili nafsi zetu zipate kulainika. Lakini leo hii imekuwa ni kinyume kabisa, ndiyo maana mioyo imekuwa migumu. Adamu lihtimami maani alquran, kutoitilia maana, kutokutilia umuhimu maana ya maneno ya Allah jalla fi ula. Al-amru rabi'a, jambo la nne. Jambo la nne, alightiraru bidunya, kudanganyika na dunia, kudanganyika na dunia hii tuliyokuwa nayo. Tadhakkar masirak, hebu chukua picha, fikiria namna gani unakwenda kwa Allah. Tadhakkar masirak fanzur madha qaddamta ila rabbik, Tizama ni kitu gani ulichokitanguliza kwa Mola wako. Qaddamta khairan am sharran, umetanguliza khairi au umetanguliza shari mbalimbali. Tunadanganywa na hii dunia ndugu zangu katika imani. Min akbari asbabi qaswati alqalb, ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa inayofanya mioyo kuwa ni migumu, alightidaru bidunya, kudanganyika na dunia. Yaqulu Allahu jalla fi ula, Allah anasema ya ayyuhal insan, enyi watu, ma gharrak birabbikal karim, kitu gani kinachokughuri kinakudanganya na Mola wako mkarimu kabisa. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye Allah amekuumba na akakuweka sawa. Ma gharrakum, kitu gani kinawadanganya ndugu zangu katika iman? Ad-dunya fania, dunia ni kitu kidogo sana, dunia ni kitu cha kupita. Ad-dunya daru mamar, dunia ni nyumba ya kupita. Wal akhiratu daru maqar, lakini akhira ni nyumba ya kudumu. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, musidanganyike na maisha haya ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, asiwadanganye yeyote kwa Allah. Allah jalla wa ala yaqulu fi surati ar-Rahman, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram, hakuna atakayebakia katika mgongo wa ardhi. Unajidai kwa kipi wewe ndugu yangu Muislamu? Almu'minu as-sadiq la yanbaghi alayhi au la yanbaghi la an yattakhidha ad-dunya, haimpasi muumini wa kweli kuifanya dunia maskanan wa watana, kwamba ndiyo sehemu ya kukaa makazi yake na ndiyo mji atakaodumu. Muumini wa kweli haruhusiwi kabisa kabisa. Qala Musa liqaumi, Musa alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake, ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya, enyi watu wangu, hadhihi alhayatu ad-dunya, haya maisha ya duniani, mata'un, ni starehe ndogo sana. Wa innal akhirata hiya daru alqarar, akhira ndiyo nyumba ya kudumu. Ni kitu gani kinakudanganya mpaka unakuwa na moyo mgumu kabisa? Ad-dunya darun fania, tutambue hivyo. Dunia ni kitu kidogo sana, ni nyumba ya kuondoka na kupita. Qala an-nabii, Mtume Muhammad alimwambia Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia kana kwamba ni mgeni, au abiri sabil, au mpita njia. Usifanye dunia ndiyo kwako, hapa ni kwa mwenyewe Allah jalla fi ula, ndiyo mwenyewe aliyemiliki dunia, akitaka kuigeuza ni sekunde. Al-amru al-khamis, jambo la tano, adamu almuamalati alhasana linnas, kukosekana muamala mzuri na watu. Watu wengi leo hii wana miamala mibovu ya kimagharibi, miamala yao ni michafu, wameacha mafundisho iliyofundisha Qur'an, miamala ambayo Mtume ametuwekea, tunakwenda na miamala ya kimagharibi huko. Ndugu zangu katika imani, sizungumzi vitu ambavyo tu havipo. Miamala ni mibovu. Ni nani anayeihtiramu alalim? Nani anawapa heshima wanachuoni? Ni nani anayewapa heshima watu wazima ambao hawajiwezi kuvuka barabara? Mtu mzima atakaa dakika 15 amesimama anasubiri magari yasitokeze, mnaacha kumchukua kumvusha. Ni miamala mibovu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimwambia Abi Dharr, ittaqillah. Angalia usia mzito, ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Allah popote utakapokuwa. Idha kunta fi samaa ittaqillah, idha kunta fi albayt ittaqillah, idha kunta fi almasjid ittaqillah, haithu ma kunt, popote utakapokuwa ittaqillah. Alafu Mtume Muhammad akamwambia, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, Pale ambapo utakuwa umekosea, fuatisha jambo jema. Nani katika sisi akikukera mwenzako anaambia utakuonyesha, subiri wewe, baada ufanye jambo zuri nitakuonyesha. Wa atbi'i sayyi'ata alhasan. Sasa hivi tunafuatisha ovu kwa ovu, ndio sisi Waislamu tuliobakia zama hizi. Alafu Mtume Muhammad akamalizia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tabia njema ziko wapi? Vijana wenyewe wameoza sasa hivi, wachafu kuliko watu wote. Vijana wanaongoza kwa uchafu, watu wazima wanafuatia, wenye umri wa saizi ya kati, alafu wazee nao wanafuatia. Sasa hivi wanaochukua namba moja ni vile vitoto vidogo kabisa, wanajua kila kitu, mambo ya ndani mpaka nje wanafahamu. Tabia njema zimepotea ndugu zangu katika imani. Amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim, amiliana na watu kwa tabia zako za Kiislamu, usiamiliane na watu kwa tabia zao. Na hii ni mada maalumu, siku Allah akinijalia nitakuja kusimama na hiyo qaida, amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim. Subiri niwachotee kidogo, muonje muone Mtume Muhammad muamala wake na watu alikuwa anaamiliana nao vipi. Amiliana na watu kwa tabia zako za Kiislamu, sio kwa tabia zao. An Aisha ummi almu'minin, mama yetu Aisha anasema marra rahtun min alyahudi, lilipita kundi kikosi maalumu cha Mayahudi kwa Mtume Muhammad. Faqalu, walipopita tu wakamwambia Mtume Muhammad, assamu alaikum, umauti ukufikie wewe Muhammad. Bibi Aisha akasema fafahimtuha, nikafahamu. Bibi Aisha baada ya kuona ile hali Mtume Muhammad, tena ni mume wake anaambiwa maneno haya, akasema sikubali kabisa, wa alaikumus sam, na nyinyi mauti uwafike. Madha qala alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad tabia yake njema kabisa, akamwambia ya Aisha, mahlan ya Aisha, taratibu Aisha, inna Allaha yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, Allah anapenda upole katika mambo yote. Uambiwe wewe sasa hivi ukaitwa tu hata ng'ombe wewe, utajibu hapo hapo punda wewe. Ugomvi haujaanza eh? Utakuwa ugomvi haujaanza hapo. Mtu akija kukwambia unajifanya unaswali swali tu, majibu yanaanza kuchomoka hapo bila kupenda. Amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim, amiliana na watu kwa tabia zako za Kiislamu, si kwa tabia zao. Al-amru sadis, jambo la sita ndugu zangu katika imani, al-ightiraru bis-sihhati wash-shabab, kudanganyika na afya na ujana ni miongoni mwa sababu zinazochangia mioyo kuwa migumu. Kudanganyika na ujana na afya uliopewa na Allah. Unasema inshallah nitatubia tu. Lini? Taarifu al-ghaib, unajua ghaibu mpaka useme nitatubia tu, inshallah ni leo tu, ninafanya leo alafu kesho natubia. Tunadanganyika na afya tulizopewa na Allah, tunadanganyika na ujana tuliopewa na Allah. Kam min ash-shababi alladhina la yuhibbuna al-ibadat, wangapi katika vijana ambao hawapendi kabisa ibada za kumwabudu Allah jalla fi ula. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Allah mwenyewe anatuambia sikuwaumba majini na wanadamu, lengo kubwa kabisa ni kufanyaje? Kumwabudu Allah. Aina ibadatina, zipo wapi ibada zetu? Mtume Muhammad anatuambia kuwaambia vijana na watu wenye afya na ambao hawana afya wote, anawaambia kuna usia amezitoa mtume wetu Muhammad. Anasema ightanim khamsan kabla khamsin, yatumia vizuri mambo matano kabla matano hayajakufika. Hayatik, uhai wako, kabla mautik, kabla hujafikwa na kuondoka duniani. Tumia uhai wako vizuri kumtii Allah, kusafisha moyo wako, kufanya moyo wako uwe mzuri, usiufanye moyo wako kuwa na kaswa. Akasema wasihatuk, na afya yako, kabla sakamik, kabla hujapata maradhi. Tumia leo hii.
Leo hii kuna watu wakiumwa ndio wanaijua umuhimu wa Qur'an. Mwite shekhe anisomee ruqya, shekhe. Mwambie bana shekhe aje anisomee suratul Fatiha yake. Ar-ruqya, al-yaqin. Ruqya ni yaqin, unamwamini Allah, jisomee mwenyewe. Soma, Mtume Muhammad ametupa maelekezo. Soma, upulizie mikono yako, ujipake mwili mzima. Unahangaika, mwite shekhe. Huna yaqini ya Qur'ani tukufu. Huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Si kwa mashekhe tu, waumini wote wanapata hiyo rehma ya Qur'ani tukufu. Wasi'atu qabla saqamik, afya yako tumia kabla hujafikwa na maradhi. Wa faraghaka qabla shughlik, wakati wako kabla hujashughulishwa na mambo. Almashghul la yushaghal, ambaye aliyeshughulishwa hataki, aliyekuwa na mambo hataki kushughulishwa. Wewe una muda umepewa na Allah unaotumia vibaya, baadaye ukishughulishwa huko ndo unahitaji kufanya mambo. Jamani, ndugu zangu katika iman, muda tutumie vizuri nyakati kutengeneza mioyo yetu. Na Mtume Muhammad akamalizia, waghinak, utajiri uliopewa na Allah. Hapa kuna ugonjwa mkubwa kabisa wa mali. Kabla faqrik, kabla hujawa fakiri, hujawa maskini, tumia mali zako kupeleka mambo ambayo ya dini mbele. Leo hii mali zinapelekwa maeneo ambayo hayatakiwi kabisa kabisa. Kwa hiyo tubadilike ndugu zangu Waislamu, tusidanganyike na afya, tusidanganyike na ujana, kwa sababu ni mambo ambayo yenye kuchochea kuharibikiwa kwa moyo. Mtume Muhammad alivyotoa maelekezo haya ni mambo ambayo yamepelekea kuharibikiwa kwa wengi katika Waislamu, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akataja katika baadhi ya hadithi ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili zimekosekana kwa wengi katika watu, asiha, afya, wal faragha, na wakati, muda wa kutumia umekosekana. Wengi katika sisi tunalia, kwa nini hatukusomaga zamani? Hata mimi bado nahuzunika, kwa nini miaka 5 nilikuwa sijui masala haya ilmu. Leo hii ningekuwa nipo mbali ningeanza kipindi hicho, lakini bado, lakini ni neema kubwa kabisa kwa Allah. Kwa muda huu niliyotambua ya ilmu, kazi yake kubwa, naitumia vizuri. Ujana sasa hivi ndio muda mzuri wa kutengeneza maisha yako siku ya Kiyama. Mmoja katika washairi alilalamika sana, alisema maneno haya: bakaitu ala shababi bidam'i aini falam yughni albukau wala an-nahibu faya asafa asiftu ala shababi na'ahu ash-shaybu والرأس الخضيب عريت من الشباب وكان غضا كما يعرى من الورق القضيب فيا أسفا أسفت، فيا أسفا أسفت على الشباب. Analalamika, faya laita alshababu yaudu yauma. Jamani, analalamikia ujana wangu, lau urudi siku moja tu. Fa ukhbirahu bima faala almashibu au bima sanaa almashibu, nije kuupa maelezo huwa ujana ni kitu gani kimewapata wazee. Kijana, tumia vizuri ujana wako, tumia uzuri ujana wako, utakuja kujuta. Waulizeni wazee, kana mzee atakupa maelekezo. Kaeni na wazee, wazee mkikaa nao wanakusimulia enzi zao. Lakini tumewacha wazee, tunakosa mambo mengi. I'lamu, tambueni ya kwamba inna shababa min izzati al-umma, kijana ndiyo utukufu wa umma, jamii. Kijana akikosekana hamna kitu hapo kabisa. Washabab hiya alhadara, kijana ndiyo maendeleo. Leo hii tumuulize Sheikh Nuruddin Kishk, ofisini kwake kuna wazee wangapi? Utakimbia hapa. Vijana wamejaa wengi kweli kweli. Kwa nini? Hakuna kulala mpaka kuna kucha, kazi zinaendelea. Vijana, tumieni ujana vizuri. Mimi nimekaa hapa si kwamba ni mjanja sana, nalazimishwa Nitumie ujana vizuri na mzee wangu hapa, utaelewa tu, kakae zungumza. Baadaye nitakuja kujijutia kwa nini nafasi hii niliichezea. Al-amru sabi, jambo la saba, jambo la saba, al-ghafla, kujisahau. Al-ghaflatu an umuri din, sio kujisahau tu, kujisahau na mambo ya dini. Ukiambiwa toa sadaka, masikio kama hajasikia. Ukiambiwa simama qiyamul layl, kana kwamba haupo kabisa duniani. Ukiambiwa jamani kuna musabaka al-Quran, kuna mashindano ya Qur'ani watu wazima, sio mtu mzima, watu wanakimbia. Ndugu zangu, al-ghaflatu an umuri din, kuwa na kujisahau na mambo ya dini ni msiba. Usijipeleke kabisa huko, huko ni motoni. Na nasema haya kwa sababu Qur'ani tukufu ipo, inayo maelezo ya kutosha, haijaacha kitu chochote. Allah anasema katika surati Al-A'raf aya nambari 205, wadhkur rabbak fi nafsik, mkumbuke Mola wako katika nafsi yako mwenyewe, tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawl bilghuduwi wal asal. Alafu mwishoni kabisa Allah akapiga kigongo kizito, wala takun min al-ghafilin, usiwe katika watu waliokuwa wamejisahau. Aina nahnu, tupo wapi sisi? Alaysa minhum, si sisi katika hao, si ndio sisi tuliojisahau na mambo ya dini. Wala takun min alghafilin, usiwe katika watu waliokuwa wameghafilika na dini yao. Alghafla, kujisahau, taqta'u almar'u an rabbih, inamkata mtu na baina na Mola wake, inamweka mbali kabisa. Wewe kaa mbali kabisa na Mola wako. Ghafla. Wa an akhiratihi, mtu mwenye ghafla hakumbuki akhira abadan. Walghaflatu miftahu shar, ghafla ndiyo funguo inafungua shari zote. Ukijisahau tu kwamba Allah amesema wala taqrabu zina, misikaribii naonja, umefanyaje hapo? Wala taakulu amwala an-nas bil batil, usile mali za watu kwa kufanya batil ukazitumia tu ukazila, ni kidogo tu, insha Allah Allah atanisamehe. Ghafla, umesahau. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Khairi ndogo utaikuta kule, shari ndogo utaikuta kule. Alghafla miftahu shar, kujisahau ni funguo kubwa kabisa, haibebeki, anaibeba mwenyewe kiongozi shaitan. Funguo hiyo ndio ameibeba mwenyewe, na alitoa ahadi hakuna kumwacha mtu yoyote, atakaa katika njia ya haki mpaka kila mmoja achomoke. Faalaina an narji'a ila umuri dinina, turudini katika dini yetu ndugu zangu. Alghafla, kughafilika, yuhrimu biha, inamnyima mtu tena, biha hiyo ghafla inamnyima nani? Almuslim min kathirin min alujuri, thawabu nyingi sana zinakosekana kwa sababu ya ghafla. Wa hiya sababu qaswatul qalb, ghafla ni sababu kubwa ya kughafilika kwa Muislamu. Ndugu zangu, wallahi tutakuja kujuta kabisa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ngumu sana. Yaumun shadidun har, joto lake litakuwa kali kuliko hili la Dar es Salaam. Yauman abusan qamtarira, siku haielezeki hiyo. Hiyo siku ni siku ngumu sana. Ukisoma Qur'ani hutocheza kabisa katika huu mgongo wa ardhi. Atarda an takuna rafiqa qaumin, unaridhia wewe kuwa ni rafiki wa watu. Lahum zadun wa anta bighairi zadi, wana zawadi mbalimbali wamebeba wanampelekea Mola wao, wewe huna chochote. Atarda an takuna rafiqa qaumin, hivi unaridhia ndugu yangu Muislamu kuwa ni rafiki wa watu waovu wamejisahau?
Unaridhia kuwa na watu ambao wanamwamini Allah, wanatekeleza mambo ya ibadat. Lahum zadun, hao wanaotekeleza ibada mbalimbali wanazo zawadi wamebeba. Wa anta bighairi zadi, we huna zawadi yoyote, huna lolote. Qala Allahu jalla fi ula, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu, hakika wale ambao la yarjuna liqa'ana, hawataraji kabisa kukutana na sisi. Waradu bil hayati dunya watuma'annu biha, wameridhia na maisha ya dunia na wakatulizana wakarelax. Walladhina hum an ayatina, na wale ambao katika aya zetu, ukumbusho wetu, dalili zetu, ghafilun, wamejisahau. Alghafla, ghafilun an ayatina, an ibadatina, an kitabina, an sunnati nabiyina, ghafilun, watu wamejisahau ndugu zangu katika imani. Wala takum minal ghafilin, usiwe miongoni mwa watu ambao wamejisahau. Allah akamalizia akawataja kabisa wazi bila chenga, ulaika hao, ulaika hao wakina nani? Waliojisahau. Mawahumun nar, mafikio yao ni motoni. Kwa kitu gani? Bima kanu yaksibun, kwa kile ambacho walichokuwa wakikifanya. Ghafilun, wamejisahau. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo walioyachuma. Yaksibun min almaasi wadhunubi walatham walkibr walhasad walghiba walnamima. Yaksibun, wamechuma kwa mikono yao. Ndugu zangu katika imani, alghafla, kujisahau ni miongoni mwa kufuli zinazozuilia mtu kuipata pepo ya Allah. Kujisahau ni miongoni mwa kufuli inayokuzuilia kuipata shahada ya kutamka akhiri hayati, mwishoni kabisa wa maisha yako unaondoka duniani, huwezi kutamka shahada kwa sababu ya kujisahau. Alghafla, kujisahau, huwezi kuweza kukumbuka ukiwa na ugonjwa huu wa kujisahau, hata kumfanyia wema mzazi wako huwezi kuacha hata mtoto mwema. Umejisahau, mtoto wako atakuwaje mwema? Na alafu ni watoe wasiwasi kabisa, mtoto mwema hazaliwi, mtoto mwema anazaliwa na kuandaliwa. Usije ukatarajia tu nimeshamzaa atakuwa mwema, mush mumkin, ni kitu ambacho hakipo kabisa, hakiwezekani. Mtoto mwema anaandaliwa. Angalia masahaba wote walivyoandaa watoto wao, angalia matabi'i, wanachuoni wetu wakubwa kabisa waliandaa watoto wao, ndio leo hii tunawataja. Wazee walisimama yani kidedea, hakuna kushuka chini, walisimama kama moja, watoto wao kunyoka katika kumtii Allah. Lakini leo hii utamsikia baba amekwambia amenishinda, yani umeshindikana kuipata pepo ya Allah. Idha mata al-insan inqati'a amalu illa min thalath. Moja, hakutajwa nani? Mtu mzima, ametajwa nani? Waladun salihun yad'u la. Alafu usije ukasema mtoto, hata wewe ni mtoto. Kwa nini? Unaye baba yako. Baba yako anahitaji janna kupitia wewe, na baba yako anaye baba yake, na yeye anahitaji janna kupitia yeye, na huyo baba yake ana baba yake, wote ni watoto, mpaka kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Tuandae watoto wetu, tuache ghafla, tusijisahau. Yanshau saghiru bima kana waliduhu, mtoto anakuwa na yale ambayo aliyokuwa nayo baba yake. Kama hukuandaa sasa hivi, huko mbele hakuna kitu chochote. Waswahili wasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje angali mbichi, akikauka na katika hakunjiki. Tumuombe Allah tujalie tupate watoto wema, ndugu zangu katika imani. Atujalie sisi watoto tuwe wema kwa wazee wetu. Al-amru athamin, la nane, Nayasema ndugu zangu, muda kuwa nimeandaa, nayasema ili tubadilike. Ihtiqaru alkibar, kuwadharau watu wazima. Hapa ndiyo kwenyewe watu wazima sasa hivi hawana nafasi kabisa. Watu wazima hawana nafasi katika jamii za Kiislamu. Tumche Allah. Watu wazima tunawadharau, na tukidharau watu wazima lazima mioyo iwe migumu. Wallahi wa billah, mtu mzima akikwambia kitu fulani ukuhusipo, yani ukikataa, hukusikiliza, utasiku utamuasi Allah hakwambii, na usipoambiwa moyo utakuwa salama. Lazima moyo wako uwe na kaswa. Ihtiqaru alkibar amrun wa dhanbun khatirun amama Allah, dhambi kubwa kabisa. Watu wazima hawaheshimiwi kabisa, wallahi kabisa, yani watu wazima hawana nafasi. Waswahili wanasema mtu mzima jalala, lakini jalala hilo sasa hivi limekuwa ni kitu kingine kabisa. Maana yake ni nini? Mtu mzima jalala, mtu mzima anapelekewa matatizo yote, yeye anatatua. Lakini sasa hivi hakuna, unatatua matatizo vijana wenyewe kwa wenyewe. Ni makosa makubwa kabisa. Kijana hawezi kukupa hikma, kijana anakuamrisha uwe na jazba na mzuka wa kwenda kumchapa mtu. Mtu mzima anakuambia maneno mazuri, kijana wangu usifanye, mwache, bado ana akili za kitoto, ana kadha, fanya kitu fulani. Watu wazima ni dawa, hawajakosea Waswahili. Mtu mzima ni dawa, na ni dawa kweli. Ukipewa maneno unanyoka. Mimi mwenyewe nimepewa maneno na mzee hapo, nimeshaanza kunyoka taratibu bila bakora, hakuna. Mtu mzima ni dawa jamani. Watu wazima tuwapeni kipaumbele. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muda wa kuwa hajaacha kitu, ametoa angalizo kubwa, ametoa tangazo kubwa sana aliposema laisa minna, si katika sisi. Mtume Muhammad amemkataa mtu ambaye anamdharau mtu mzima. Laisa minna man lam yarham saghirana. Watu wazima zamu yenu sasa. Si katika sisi wale ambao hawahurumii watoto. Amesema nani hapo? Mtu mzima. Ameambiwa na Mtume Muhammad ana haki kubwa ya kumhurumia mtoto vyovyote atakavyokuwa. Kichaa, hana akili, adabu amekosa, anamchukua mtoto, anampa maneno mazuri. Wakaambiwa sasa watoto, wayuwaqir kabirana, si katika sisi wale ambao hawatakuwapa heshima, wa ambao hawawapi nafasi watu wazima. Anzili nasa manazilahum, wawekeni watu nafasi zao. Watu wazima wana nafasi kubwa kwa sababu ni dawa, wamekula chumvi nyingi, wanajua mengi. Tuwafuateni watu wazima. Vijana, mnanisikia vijana wenzangu? Mtu mzima dawa, fuateni dawa hiyo. Bila maji ukinywa kidonge chake utapona tu. Tubadilike. Tukiwadharau watu wazima hakuna faida kabisa katika ulimwengu huu. Kuwadharau watu wazima ni sababu ya kaswatil qulub, moyo inakuwa ni migumu. Hawatukukataza msizini. Umefika level ya kuoa, acheni. Wanakuacha watu wazima na unaangamia kweli kweli. Lazima watu wazima wapewe nafasi zao. Tukiwapa nafasi watu wazima, jamii inanyooka. Tukiwapa nafasi watu wazima kabisa, baraka inapatikana katika jamii. Kwa nini? Tabia njema zitakuwa zimesimama. Kwa sababu mtume wetu Muhammad anasema bu'ithtu, nimetumwa mimi na Allah, liutammima makarima al-akhlaq, ili kuja kutengeneza na kukamilisha tabia njema. Al-amru at-tasi', jambo la tisa, al-ananiya, ubinafsi. Ilikuwa hutuba nzima, na haya mambo yote niliyoyataja kila moja ina mada yenyewe tu inajisimamia. Bado mzee wangu hajanipa ruhusa, kaa mwezi, zinatandikwa zote mpaka zinaisha. Pointi 10 hizo, kila moja ina hutuba yake. Al-ananiyatu wama adraka mal ananiya. Ni nini ananiya? Hiya hubbu al-insani li nafsihi la yuhibbu illa nafsihi. Ni mtu kuipendelea tu nafsi yake yeye tu, Hapendelei nafsi ya mtu yoyote. Yuqaddimuha ala kulli shay, anaitanguliza katika kila kitu. Wala yuthiru ghayrahu, hakuna anayempendekeza mwingine njoo. Hii ni gonjwa na ni sababu ya mautul qalb. Moto moyo ni moyo unakufa kwa moto huu, moto wa anania. Jana tulitaja baadhi tu ya mambo, lakini anania ina athari 83. Nimeziandika kwa mkono wangu, nilizitaja jana kwa wale ambao hawajakuwepo, na watajia 4. Yataqata'u al-aqriba, watu wa karibu wanakatana, hakuna kupendana. Sheikh Nuruddin Kishki, mzee wangu mimi nampenda sana, mtaje mfano yeye akawa mbinafsi na mdogo wake tu, hapo ndani hakutoshi kabisa, yani hakutoshi, watakatana tu, salamu ya mbali. Yatakata'u al-aqriba, watu wa karibu wanakatana. Wayatanafaru al-asdiqa, marafiki wapenzi wanakimbiana. Hurubun, vita. Shabbat bisababi al-ananiya, vinasimama vita kwa sababu ya nini? Ubinafsi. Jambo la nne, al-ananiya tumitu al-bashasha alwajh, ubinafsi unaua kabisa bashasha. Ukimtazama mtu sura imekaa kama ardhi, haina hata maji, kavu. Nani sura ikiwa kama hiyo itakuwaje hapa msikitini? Mtu tu ameingia, hata ukimpa salamu salamu, kaifa hadha mushkila hadha, wallah. Tubadilike. Al-ananiya maradhun tumitu alqalb, inaua moyo kabisa kabisa. Jambo jingine la 10 na ndio la mwisho, sababu nikimaliza hapa nitamwachia mzee aseme, maana nikiongea mwenyewe nitakuwa sijampa nafasi yake. Adamu al-ihtimami alfuqara walmasakin, kutokuwatilia umuhimu mafakiri na maskini. Tumitu alqalb, inaua moyo. Mtu anakaa hapo nje anaomba 200 tu, unampita kama choo. Maradhi haya wallahi, subhanallah. Anasita anna Allah an'ama alayk, Allah amekupa neema kwa hiyo mali tu unaojidai nayo. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, utaifanyia hiyo, utaisimuliaje? Husimulii tu wewe, yule uliyemsaidia atasema mashallah, fulani rajulun salihun, fulani ni mtu mwema. Kwa nini amenipa tu 200? Kutowatilia umuhimu mafakiri na maskini inaua moyo. Min asbabi qaswati alqalbi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yuhibbu alfuqara walmasakin, Mtume alikuwa anawapenda sana maskini na mafakiri kweli kweli. Lakini sasa sisi tupo wapi ndugu zangu? Tuwapende maskini. Hamjui kwamba matajiri ndio wa mwisho kuingia peponi? Maskini watatangulia kuingia katika janna ya Allah. Na hiyo janna ina mambo makubwa, sitaki niiguse maana mambo yake ni makubwa kabisa. Aljanna mambo yake ni makubwa, Waislamu tubadilike. Hiyo pepo tunaoisikia inatajwa tajwa hiyo, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, isikie tu hivyo hivyo, sio rahisi. Sio kama anasema mimi, mtume wetu Muhammad anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliya, zindukeni, hiyo bidhaa ya Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, pepo ghali sana, na hiyo ina mada yake maalum insha Allah biidhni arrahman. Allah akitupa afya njema tutakuja kuizungumza. Akhiran, al-amru al-ashir, jambo la 10, Bi'atu sayyi'a, mazingira mabovu. Albi'atu mu'athira, mazingira yanaathiri. La tujalis ahli alahwa, usikae na watu wa matamanio, utaathirika wewe. Watu wa matamanio wanaathiri kuliko ukimwi. Ukimwi hauathiri hivyo, unaweza ukawa na ukimwi usijulikane, lakini ukiwa na matamanio dakika moja tu ikipita shubha, astaghfirullah, unajifunza istighfar, huna lolote, ushachanganyikiwa, ushaharibikiwa. Matamanio. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake na matamanio. Albi'atu mu'athira, mazingira yanaathiri kabisa. Ukikaa na watu wema na utakuwa nani? Mtume Muhammad ameeleza mathalul jalisi salih kahamilil misk wa mathalul jalisi su kanakhil alkir, kama qala alayhi salatu wassalam. Mfua vyuma yule ukifuatana naye hutonukia perfume hata siku moja, utanuka wewe moto, utatoboka nguo zako, utanuka kuna harufu fulani zile za kuchoma choma. Lakini ukifuatana na mtu wa miski, sasa hivi tu mmoja apige tu perfume zake dakika moja, ukampitia karibu, utaambiwa umepaka wewe, kumbe alipaka ni mwingine. Ndio hivi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, almar'u ala dini khalilihi anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarani yaktadi. Tubadilishe mazingira, tuwekeni mazingira salama ili tupate kubadilika vyema. Ndugu zangu katika imani, hayo mambo 10 muhimu sana yachukue. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia ukawa miongoni mwa wale ambao mioyo yao imesalimika. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao waliosikia maneno hawachukui mambo mengine isipokuwa ni mambo mazuri. Waalamu, tambueni ya kwamba kullu ibn adama khata wa ghairu alkhata'in at-tawwabun, anayekosea ni yule ambaye mbora katika wakoseaji ni yule ambaye anakubali makosa yake na kubadilika. Waalamu anna, tambueni ya kwamba anna ma qalla wa kafa, jambo chache linatosha. Mimma kathura wa alha, kulikoni mambo mengi alafu watu wakapuuza. Ashkurukum bihusni istima'ikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, huyu alikuwa ni kijana wetu Ibrahim, wengi wanapenda kumuita Ibrahim Kishki kutoka Arusha. Nasikia akimtaja Sheikh Kishki kama ni mzee wake, basi ni kweli kwamba ni mzee wake katika majali hii ya da'wa, na mashallah anafanya vizuri, anatambaa katika njia za shekhe. Nadhani unaona hata mpaka mavazi sasa, mashallah. Jifananisheni na watu wema, ikiwa mwezi hata kama mwezi kuwa kama wao, sawa si sawa? Kwa hiyo nadhani nimesikia muhadhara wote amezungumzia kususua kwa moyo, sababu zinazopelekea moyo kususua, kufa kwa moyo. Basi chukue nafasi hii kumkaribisha shekhe aweze kufanya taaliq katika muhadhara huu. Sheikh, fala tafadhal.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi ya kumshukuru Allah jalla fi'ula kwa kutujalia kukutana takriban zaidi ya risali moja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Lakini baada ya kumshukuru Allah Tumie fursa hii kumshukuru ndugu yangu imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Awadh Suru kwa fursa hii ambayo amempatia kijana wangu Ibrahim. Ndugu zangu, sitaki kuweka taaliq yoyote katika yale aliyoyasema, bali nataka kuambia tu vijana, idadi ya walinganiaji wa kheri ni ndogo mno ukilinganisha na idadi ya walinganiaji wa shari. Tuko pamoja? Hii da'wa ni wito. Allah ametuita, ametufanyia da'wa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufanyia da'wa, na da'wa ndio njia ya Mtume Muhammad na ndio wadhifa wa Mtume Muhammad na mitume wote kwa ujumla. Lakini Iblis al-la'in naye hufanya da'wa. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu katika suratu Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kipande cha mwisho Allah anasema hakika si vinginevyo, Iblis analingania, anafanya da'wa. Iblis anaita, anawaita na kuwalingania kundi lake ili kwa pamoja wawe miongoni mwa watu wa motoni. Leo chukua idadi ya madai, alafu chukua idadi ya waimbaji. Idadi ipi kubwa? Kwa sababu hawa vijana wa Kiislamu wanaoimba imba bongo flavor, nini tena nyingine, tarabu, na wengine wanaamini tarabu na Kiislamu kwa sababu inaitwa tarab, imekaa Kiislamu Islam. Baba, yote ni haramu haya. Na nyingine nini wanaita kufanyaje? Sengeni. Tuchukue idadi ya hao waimbaji ambao leo wanaathiri watoto wetu. Kila mtu leo anataka kuwa kama fulani kwa sababu ni superstar, wanaitwa mastar kwa sababu wana mapesa sasa hivi. Kila mtu anaona baba fulani alikuwa ni mtoto wa Tandale uzuri, pangu pakavutia mchuzi, leo tajiri mkubwa, mziki unalipa. Tukirudi kwenye ulingo mwingine wa mpira, nyinyi wenyewe waswaliji wa swala tano hapa kwa mipira si manake mko tayari hata kukusanya swala kama unakwenda kuswali, kama unasafiri siku ambayo timu yako inacheza pale Taifa. Tukirudi katika ulingo wa dini sasa, madai ni wachache. Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen katika kitabu chake Ad-Da'wa ila Allah, ambacho humo ndani yake pana maneno yake na maneno ya Al-Allama Abdul Aziz ibn Baz rahimahumullah. Ad-Da'wa ila Allah, kitabu kama cha njano fulani hivi. Aliulizwa, hivi ili uwe dai mlinganiaji, sharti lazima uwe msomi sana? Akasema hapana, sharti sio lazima uwe msomi sana, lakini sharti ni lazima ujue kile unachokilingania.
Waislamu, mmenielewa? Si lazima uwe msomi unajua kila kitu, lakini ni lazima ujue kile unachokilingania. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotufunga kamba na akatutaka sote tuwe madai, sharti alilotupa akasema, ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Muislamu gani ambaye hapa hana aya moja? Sote tunatakiwa kuwa maduatu ila Allah, walinganiaji ambao wanawaita viumbe wa Allah kwa Allah jalla fi'ula. Na nikisema hivyo sikusudii kila mmoja ashike maika pande mimbarini. Unaweza kufanya da'wa ukiwa nyumbani kwako, unaweza kufanya da'wa kwa jirani yako, unaweza kufanya da'wa katika kazi zako. Da'wa si lazima kushika maiki. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hivyo vijana, kijana mwenzenu huyu ni mtoto ambaye mimi ninamzaa huyu, ana miaka 21, 22, havuki. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao, hakika kujifananisha na wema ni kufaulu kunakotosha. Katika Suratu Fussilat Allah anasema hakuna mwenye maneno mazuri, kauli nzuri kuliko huyu. Nitakuulizeni mwenye kauli nzuri yupi? Oe oe, mnajua oe siasa hiyo, si ndio hivyo? Mtu anakuambia chama kwanza, sera kwanza, inasema chama kwanza, kila kitu nyuma. Na Muislamu unafurahi unaposema chama kwanza, manake Mungu nyuma, chama kwanza, mtume nyuma, chama kwanza, dini yako ya Uislamu nyuma, chama kwanza. Rudi kwenye mpira, ni hivyo hivyo, ni miito hiyo. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi, kauli zilizo nzuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa nani? Kwa chama chake, kwa timu yake ya mpira, kwa bendi yake ya mziki, kwa watu wa Bongo Flava. Wapi sasa? Changamka Muislamu. Na ni nani mwenye kauli nzuri zaidi, maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita watu wapi? Kwa nani? Mbona hatuelewani? Mwenye kauli nzuri zaidi na maneno mazuri zaidi kuliko watu wote ni yule anayewaita watu kwa nani? Kwa Allah. Kisha Allah anasema waamila salihan, naye akatenda matendo yaliyo mema. Waqala innani minal muslimin, akasema nami ni miongoni mwa Waislamu. Katika Qur'ani tukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna aya imemwita kinaga ubaga wazi kabisa, dhahiri shahiri kwamba wewe ni dai. Leo Sheikh Awal, miongoni mwetu mtu akiitwa dai anakasirika, nataka aitwe Sheikh. Na juzi niliwa challenge pale Ihsan, nipeni aya iliwahi kumuita Muhammad ibn Abdullah ni Sheikh. Na hii sina maana nakataa ushekhe, lakini nazungumzia Qur'ani kama Qur'ani. Hakuna pahala imemuita mtume nani? Shekhe. Lakini Qur'an nasemaje? Ya ayuha nabii inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira wa da'iyan ila Allah Wa sirajan munira. Ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe upate kuwa nani? Shahidan, shahidi juu ya umma wako, wa mubashiran, na mwenye kuwapa bishara mbalimbali, wa nadhiran, na mwenye kuwaonya, kisha wadaiyan ila Allah, na tumekutuma wewe Muhammad upate kuwa dai kwa Allah. Kwa hiyo ukiitwa dai, ukijiita dai, ndo CV yenyewe baba. Bali katika suratu Yusuf kupitia Allah ananukuu maneno ya Mtume anasema, qul hadhihi sabili, sema ewe Muhammad, hii ndio njia yangu. Njia ipi? Oye, njia ipi? Simba na Yanga. Njia ipi? Njia ipi? Bongo Flava na tarabu. Njia ipi sasa? Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Njia gani? Inafanya nini? Kazi yake nini? Ad'u ila Allah. Njia yenyewe ni ya kuwaita watu viumbe, kuwalingania kwa nani? Kwa Allah. Ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa hujja, ala basira, kwa burhan, ala basira, kwa hikma, ala basira, kwa mawaidha yaliyo mazuri. Kisha Mtume kasema, ana wa man ittaba'ani, hii njia ni yangu mimi na atakaye nifuata mimi. Ndugu zangu, ndio maana mimi nimeamua kumsupport Ibrahim. Ijumaa juu jana nilimpa mimbari ya Ihsan, msikiti wa Tungi nilimwombea pale, Nurul Yaqin hapa nikaomba apewe nafasi. Akitaka tena popote katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, nitakuwa naye bega kwa bega. Lazima tuzalishe maduat katika ulimwengu mbaya mchafu kama huu, ambao maovu yako wazi wazi na madhambi yako wazi wazi. Lazima tuwasupport vijana wafanye da'wa, kwa sababu dini hii si ya mtu mmoja. Dini hii hatimiliki hanayo moja. Mimi leo nipo, kesho nitaondoka. Awadhu yupo, kesho ataondoka. Walikuwepo Tanzania hii mashekhe wakubwa wenye ilmu kuliko sisi na takwa, ucha Mungu, kila kitu kuliko sisi, na wameondoka, na sisi tutaondoka. Manabii walikuja wameondoka. Sasa ikiwa vijana hamtojihusisha na dawa mkategemea mashekhe wapo, mashekhe watakwisha, wataondoka. Itafika zama hapa hakuna anayewaita watu kwa Allah jalla fi'ala. Vijana, anzeni da'wa. Ukisema sijasoma bwana, bwana, mpaka nifikie kuwa kama Imam Abu Hanifa, mpaka niwe na mailmu kama Malik, mpaka niwe kama Shafi'i, mpaka niwe kama Ahmad. Baba, mpaka kiyama itasimama, ilmu ya wanawachuoni hawa hatuwezi kuifikia. Hicho kidogo ulichonacho kitumie kwa ajili ya Allah, kulingania viumbe wa Allah. Wangapi wako tayari wanatamani ndoto zao waje kuwa madai? Wangapi? Allahu akbar! Ya Rab, wawezeshe wote hawa. Mwisho kabisa, Bwana Ibrahimu huyu jana nilitangaza pale Tungi na leo nawatangazia. Mimi alhamdulillah ni dai na najifaharisha kuitwa dai. Kuna watu wanadogesha madai kwamba fulani nani, si dai tu. Baba, ungesoma Qur'ani usingesema hivyo, kwa sababu Mtume Muhammad Allah akamuita wadaiyan Ila Allah. Na mwenyewe kasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa mimi ninaona fakhri kazi yangu kuwa hii, kuwaita viumbe wa Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninafurahi kuona vijana kama kina Ibrahim wanachukua zile nyayo zetu, na tutakiwi kuwa na kisokoro kwino zendevu. Kisokoro kwino hakifai, roho ya korosho. Na huenda akaja kunifunika huyu na wengine, si ndio inavyokuwa jamani? Sasa mimi natakiwa nifurahi kwamba mimi nimekuwa ni miongoni mwa source kumshawishi huyu kuingia kwenye da'wa, na Abdul Qadir mwenzake, na wako wengi. Na juzi ameenda kwenye mikoa mitatu minne, kashaanza rihla za da'wa, sasa ameshapasua mikoa 7. Kuna mashekhe, shekhe mzee Dev, kuna mashekhe sisi mamwenye tuko datu kahawa kashata Dar es Salaam tu hatutoki. Mtoto mdogo ashaanza kutembea mikoa 7. Na kwa taarifa yenu, huko kote alikopita huko kashawapata kina Kishki wengi. Nikamwambia bwana, tukifunga haya mashule na makazi Disemba niitie, nataka nikutana nao Dar es Salaam hapa, na nitawapokea, nitakaa nao, nitawasikiliza, niangalie ninaweza kuwasaidia vipi katika kuwasapoti vijana. Tuko pamoja Waislamu? Naam. Na mwingine ukichukia, maana kuna Waislamu Sheikh, roho zetu subhanaka rabbi, yaani anaweza katokea mtu humu ndani na swali naye na ana udhu tena tangia alasiri, akachukia tu, kwa nini anajiita Ibrahim Kishki? Anampa jamaa mabichwa, yani jamaa ndo mimi, Muislamu mwenzie ananiita jamaa. Lakini vijana wanajiita Saidi Ronaldo, Abdalla Messi, hawala ni tabu. Hivi hakuna vijana wa Kiislamu majina yao hayajulikani ila
Wachezaji mpira
kwa jina la mchezaji wa mpira. Hebu nitajie Chande, wewe ulikuwa ukicheza mpira, nitajie mfano.
Ramadhani Singano Messi, Ramadhani Singano Messi, Singano.
Ramadhani anaitwa Messi. Bwana, wewe ulikuwa unacheza mpira ulikuwa unaitwa nani? Hebu simama. Wewe si Ramadhani? Walikuwa wanakuita Rama Waso, uongo? Haya, hilo Waso lipo kwenye Qur'ani, kwenye Sunna. Hawaona na sawa tu. Vijana wangapi wa Kiislamu unawajua anaitwa Messi? Unaona anaitwa Ronaldo. Ana jina la Kiislamu lakini Ronaldo. Na wewe una sawa. Ronaldo vipi? Nyingine anayekumbuka, nani anakumbuka mtu mwenye jina la mchezaji? Na huwezi kumjua ila kwa jina la mchezaji. Nani?
Abdikasim Barak, Abdikasim wakamwita Barak wa Unguja, Michael Barak,
Anaitwa? Kuna kijana wa Kiislamu anaitwa Abdi Kasim. Hajulikani kwa jina hilo mpaka aitwe nani?
Barak wa Unguja.
Balak. Haya. Mwaga Sera, Masai, nani mwingine? Nitajie majina. Msione aibu. Mzee wangu, msaidie. Saidi Ziko.
Brazil.
Mimi nataka vijana wa Kitanzania mitaani hapa Temeke, anaitwa Ahmad Muhammad, lakini huwezi kumjua. Bwana, Hamadi yuko wapi? Hamadi gani? Si Hamadi Ronaldo. Mfano nipeni.
Huyo Ziko Sheni Mtanzania anaitwa jina la Mbrazili.
Ziko lakini anaitwa jina la Brazil. Na wewe unaona sawa tu kuitwa hivyo. Lakini vijana wakijiita Kishki unapinda. Sio unapinda nini shekhe? Sikaja ifananisha na mtu wa kheri. Nafsi. Jamani, tunaingia peponi kwa nafsi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah anasema akhera mali na watoto havitakufaa, kitakachokufaa nini? Moyo msafi, ila yule atakayemjia Allah kwa moyo msafi. Kwa hiyo usije ukapinda. Huyu akajiita Kishki, mwingine akajiita mashehe wakubwa. Kuna kijana mmoja katika vijana wangu nilimsomesha miaka ya nyuma, tangia mdogo anajiita Doga kwa jina la Shekhe Muharram Juma Doga, shekhe wetu mwanasheria mkubwa kabisa wa Kiislamu, mpaka kaenda Misri karudi nini, anajiita Doga. Sawa, sikampenda. Na kwa taarifa yako, mimi sijajiita Kishki, nimeitwa na watu kwa sababu Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk ambaye nilimtembelea mwaka 96 97 nchini Misri nilipokwenda katika mashindano ya Qur'an. Alkadhalika huyu anavyopita pita na anavyovaa wakamuita Ibrahim Kishki. Kwa hiyo mwenye kisokoro kwino ujue Hawajajiita. Ila kina Ronaldo unajiita wewe upindi Muislamu. Unaona sawa tu Muislamu mwenzio anajiita jina la Kikristo. Unaona sawa tu. Mwisho Ibrahim Sheikh Masawe kasema kafanana na mimi, na Imam Chande pia kaniambia mashallah kijana huyu kafanana na wewe. Ibrahim nampa asilimia ngapi za kufanana na mimi? Nani anakubali kafanana na mimi? Allahu akbar. Mpaka ndugu yangu Khalid. Allahu akbar. Haya bwana Temimi, hebu niambie kafanana na mimi kwenye nini? Kwenye ndevu. Haya, huyu bwana kaangalia ndevu tu. Mwingine? Mwingine naam. Uzungumzaji. Hivi hakuna vijana wa Kiislamu wanajifananisha na waimbaji? Wanao wanajichora matatu hapa mikononi, wananyoa unyoaji wao ule, utafikiri meli ya Bakhresa inaondoka Unguja kuelekea Pemba. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atupe ikhlas kubwa, kwamba atupe ikhlas, arekebishe nafsi zetu, mioyo yetu pale ambapo nafsi zinataka kubadilika. Allah tunakuomba uzidhibiti. Allah mpe kila la kheri kijana wetu Ibrahim na kila dai na Waislamu wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Jumamosi ijayo baada salati al-maghrib tutakuwa na kijana mwingine katika vijana wetu anaitwa Sheikh Muhammad Bahero kutoka Mombasa. Ijumaa ijayo atahutubu hapa salatu khutba ya Ijumaa, no, Jumamosi ijayo kama leo. Narekebisha jamani, khutba ya Ijumaa atahutubu hapa, kisha magharibi ya Ijumaa atakuwa msikiti wa Tungi, na magharibi ya Jumamosi kama leo atakuwa hapa. Sheikh Awadh ametupa nafasi, na mimi inshallah nitakuwa nao. Tunakaa hapa kitako tunasikiza vijana wetu, na huenda na sisi tukaokota mawili matatu. Hujui kila kitu, si ndio jamani? Allah anaweza kama kuwafikisha kijana mdogo tu kitu kwako wewe kilikupita, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima tuwepo na tuwasikilize. Katika da'wa tunasemaga mtaji wa dai ni watu, si ndio jamani? Kwa hivyo inshallah mhudhurie kwa wingi. Jazakumullahu khairan.